Oh my goodness, what? Have a good day. Ona Selina. Ona Selina, Maisha Magic East.
Nimeona.
Utaona?
I can't believe. Siwezi, what the hell is that? Kenyans, I am from Kiambu. Na mnanijua. Nimekuja hapa kwa sababu nimetumwa na so many people wakiniambia we should condemn this act. This act of no mercy from Tokodi Pascals. Where did you even get the guts? The guts za kuita mtu, unamuita ati, the guts za kumuita sir instead Munene, Munene. Where did you get the guts? Unamuita Mr. President, hey sir, mbona ulikuwa una waste time? Mbona huku sema tu Munene, Munene? Alafu mbona unamuongelesha ukiwa ndani ya gari? This is wastage of opportunity. And we have to condemn this, watu wa Kiambu. We must condemn this. Una waste opportunity aje? Why did you waste that opportunity? Sasa unajua ukiwa ndani ya gari anadhania ni Minister of Foreign Affairs wa another country anamsalimia akiwa ndani ya gari. Si ungetoka? Utoki uanze kukimbia ndio aone una nini, wewe ni hasara. Alafu ukimbia kimbia hivi ndio aone the more you are tarmacking, aone jasho. The vocabulary you are using. Mbona unatumia hizo vocabulary? Kitu ya kwanza, Mr. President ni akiwa kwa ndani ya, akiwa kwa TV ndio Mr. President. Lakini akiwa hapa hivi ako kwa ground. Hapa ni Munene. Munene. The second thing nilikuwa na expect from you, nimwambie Munene, BBI imepita. Kitu ya pili, BBI imepita. This is the vocabulary. Watu wa Kiambu, we are feeling the pain of mtoto wetu. One of us ametuangusha. We are condemning this act. We don't know you, Tokodi, hatukujui. 2021, first rule of kuomoka, get all opportunities. Pita na hiyo opportunity. Kitu ya kwanza, Munene. Huyu sio saa, ako kwa ground, sio saa, ni Munene. Mwene kuo, mwene nyumba. The OG, Gitonga. Bũrũri wothe nĩ waku ũyũ, gũkũ nĩ gwaku. The words. BBI imepita. 2022 nowe. Hatusemi ya kupatia vitu mingi. Chai, shai. Hakukupatia chai. Like chai, iko wapi chai? Watu wa Kiambu, we feeling the pain. You got the opportunity, but you wasted it to Kodi. Kwanza unamuita saa. Watu, saa ni ya wazungu. Sisi watu wa nyumbani Munene. Kitu ya pili, jeshi, jeshi. Munene, jeshi, jeshi, jeshi tigenu, jeshi tigenu, Munene. Hakuna chai. Si tafadhali ukimwambia Munene, free leader, anything, mwambie kitu. Shuka kwa gari, tembea na yeye. Our opportunity have gone, guys. We have wasted. By the time tumuone tena itakuwa 2025. Sijui ataonekana wapi. Muongeleshe. Even me. Sijui kuongelesha Kijaluo, sijui kuongea Kijaluo. Lakini last week tulikuwa tumekaa mahali hivi Kibera, tukaona Raila akikuja. But the Kiambu in me, nikasikia Mungu ananiongelesha ndani, nikaanza kuongea Kijaluo. Sikielewi. But his opportunity inakuja. Namwambia baba, 2022 ni wewe. 2022 ni wewe. In fact, you are the president. Hao watu walikuibia. These are, this mimi ndio nilikuwa nasema hivi. Opportunity ikikuja, Tukodi tumeoga. Tukodi, we don't know you. Tukodi, wewe ni wa wapi? We need to deport you. The government should deport you. Upelekwe huko hivyo. Na huko America ukae huko ndiko saa. Namuita saa nini? Saa what? Saa who? I'm very feeling disgusted, Kenyans. Tukodi ametuangusha. Mr. President was with you. What did you do to us? Jeshi, jeshi, jeshi. How could Shy. Wapi shy? Idiot.